Zaidi ya habari.
Angevaa mbele sanda na rangi yake asingekashazikwa. Naonyesha huyu hapa. Umeona? Nimekuonyesha, katafuta mtoto mweupe na mimi nazidi kutafuta pesa za Yanga. Achana na ngoja kwanza. Wewe utafungwa.
Habari za wakati huu mtazamaji wa nPoint, bila shaka uko poa. Kama kawaida yetu, timu ya kitaa tupo mtaani kwako hapa ili tuweze kuzungumza na wewe mawili matatu, lakini leo tunazungumzia kuhusu jezi, ujio wa jezi mpya za watani Simba na Yanga. Jezi mpya zimetoka, lakini kumekuwa kuna maneno mengi kutoka kwa watani hawa, kila mmoja akipa pointi jezi yake. Sasa nimekuja hapa mtaani kwako ili niweze kusikiliza wewe unatuambiaje juu ya jezi hizi.
Ngoja kwanza, wewe sema dada, wewe unanionyesha watu hata majina hawana. Mimi nakuonyesha watu wa maana. Mimi nakuonyesha watu wa maana. Achana na madada, nakuonyesha watu wa maana kwanza.
Mtazamaji, kama nilivyokuambia, twende kuzungumza na mashabiki.
Kweli kuzungumza wako.
Mashabiki wenyewe juu ya swala hili, maana jezi hizi inaonekana kama zimewakonga moyo kwa namna moja au nyingine.
Piskali hapa nyeusi na rangi yake, la jezi Yanga imemtoa.
Twende kuzungumza nao ili tusikie wanasemaje.
Mweusi piskali na rangi yake nyeusi, la jezi Yanga imempendeza.
Hawa hapa wenyewe wako tayari kuzungumza na mimi ili waweze kutupa kile ambacho wamekiona kwa macho yao juu ya jezi hizi.
Jibu ni jezi la Yanga ni bora kuliko jezi ya Simba. Kwa sababu kwanza kimuonekaniko jezi ya Yanga ni bora na material ambayo aliyetengenezewa, hata kama ukiushika tu texture yake, ukiishika tu jezi ya Yanga ni bora kuliko ukiishika jezi ya Simba. Jezi ya Simba ni kepesi, unaona kama jinsi ambavyo ilivyoandikwa pale sanda, na maana yake ile ya sanda sio unaijua ni nguo ambayo ni nyeupe, ndivyo ilivyo jezi ya Simba.
Kwa jezi ya Yanga kweli naona kidogo wametufuata sisi Simba, nao wamekuja kwenye usanda, na tunashukuru kwenye utambulisho watakapowatambulisha pale au wachezaji, tutakuwa tunaungana nao, hawajatutupa wao sanda na sisi sanda. Kwa hiyo usanda umebaki pale pale kwenye usanda. Na
Simba na Yanga, kwanza nipongeze kwa Simba. Simba ina jezi nzuri, haijatoka kwenye uhalisia wake. Hicho ni cha kwa, yani hilo ni first. Kwa sababu hata jezi zenyewe zilizoingia mpaka saa hizi jezi hamna, mzigo umeshaisha. Kwa hiyo Simba jezi ambao amekuja kubuni ni nzuri kuliko Yanga. Ukiniuliza jezi ya Yanga kwamba ni nzuri kuliko Simba na ukatalia. Moja, Yanga ametoka kwenye uhalisia wake. Ukiniambia ile jezi kwamba ni ya njano ile pale, mimi naukatalia. Ile ni machungwa. Ukija ile inayofuata ile ni dera. Sawa? Ni dera batiki. Kwa hiyo ukiniuliza mimi kama mimi nakwambia kwamba ile sio Yanga. Unaona? Sio jezi, sio Yanga. Ila ukiweka hiyo njano, ukiweka na machungwa vinaendana. Kwa hiyo mimi jezi ambayo ni bora ni jezi ya Simba kwa sababu moja ya jezi ambacho nasema kwamba ni bora haijatoka kwenye uhalisia wake.
Bado nitabaki pale pale kwamba jezi ya Simba ni nzuri sana, inavutia, inapendeza. Yeah. Ni kwa sababu ya muonekano pia, muonekano wake ni mzuri sana, ni mzuri, haimkatai mtu, uwe mweusi uwe mweupe, inakaa.
Jina vaje za Yanga na enjoy. Wewe unasemaje? Ngoja basi kwanza, tatizo lako mshangiliaji sio mshabiki.
Alafu ujue uzuri wa Yanga huwa wanatafuta machizi.
Ngoja basi.
Na tunafaidi leo.
Na mimi kwa Yanga chizi, nitafungua kamba kwa ajili ya Yanga mwaka huu.
Hivi ukivaa jezi ya Yanga ile ukienda sehemu ambapo hamna umeme tunagongana.
Wewe unasemaje? Wewe unataka kuongea nini? Wewe unazungumziaje Yanga?
Sanda, wewe una aibu ya kuonyesha sanda. Tunaonyesha sanda hizi ni jezi. Unaona?
Watuambia pisi. Ngoja niseme, ngoja andike pisi za Yanga kwanza hapa. Yaani hizo ndio kama hivyo.
Jezi kuonyesha Monde maarufu, muone waziri mkuu wa nchi huyu hapa. Muone waziri mkuu wa nchi. Sisi tuna watu.
Oya, ngoja, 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 ngoja. Mama kanionyesha pisi, kanionyesha utumbo. Unaona? Ngoja kwanza. Oya jamani, wana Simba, wana Simba, dada kaja kuangalia pisi za Yanga. Kaja kuangalia pisi. Ah, waonyeshe hao ndugu zako.
Sisi huyu Majaliwa picha.
Unasemaje?
Waziri mkuu wa nchi Majaliwa kavaa
Nitumiwe? Nitumiwe. Niko mtandaoni natumiwa picha vipi? Utatumiwa wewe? Mimi niko mtandaoni, lazima pisi zangu za Yanga zinapendeza. Naangalia tu alivyowaka. Alafu tunaendelea sasa.
Tuandikie komenti hapo chini unaipa jezi fulani max ngapi, lakini ni jezi ipi ambayo umeona kwako ni the best. Mimi ni Rosa Swedi, nyuma ya kamera ni Michael.